Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumud-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Tunasafiri pamoja ndugu yangu mpenzi, mdau wetu uliyetupa heshima ya juu sana, tunathamini mchango wako ili tuwe pamoja katika safari ndefu ya maisha ya ndoa. Tunaendelea na darasa letu linalochambua YAJUE MALENGO YA NDOA ili ndoa isimame kama nusu ya dini. Kwa hiyo leo tunajaribu sasa kugusa malezi. Naam, malezi ni nini? Katika miongoni mwa malengo sita ya ndoa, namba 3 ni malezi. Karibuni katika taasisi kubwa ya familia, ndoa, lakini kutana na kitengo kinachosimamia malezi ndani ya ndoa. Kuna taasisi, idara mbalimbali. Kuna idara ya kinga ya zinaa, kuna idara ya kuleta watoto ndani, kuendeleza kizazi, kuna idara ya malezi, na sasa tupo katika kitengo ama idara inayosimamia malezi. Allah ameiwajibisha ndoa isimamie malezi. Kizazi bora kitapatikanika katika ndoa bora. Kwa hiyo malezi ni nini? Ni jumla ya mambo anayotakiwa kufanyiwa mtoto ili akue katika afya iliyokuwa bora. Ili tumpate binadamu bora, tunahitaji kitengo cha familia kiwe na maarifa ya kutosha kuhusu malezi. Enyi wazazi, hebu tuwe na lesson ya kulea. Naam, kiwanda ama kitengo cha malezi, huwezi ukazungumzia ubora wa bidhaa ikiwa mitambo inayotoa bidhaa haiko vizuri. Hatuwezi kuzungumzia ubora wa kupata watoto wenye maadili ikiwa wazazi hawako vizuri. Mpenzi mtazamaji, hebu baba mzuri anahitaji apate mama mzuri. Safari ya kusimamia malezi ya watoto inaanza na kumchagua mwenza sahihi. Baba mzuri aangukie kwa mama mzuri. Tumeona mitume Ibrahim safi, Hajira safi, Ismail safi. Umeona Mtume sallallahu alayhi yuko vizuri, Bi Khadija yuko vizuri, na Fatuma naye yuko vizuri. Baba mzuri anahitaji apate mama mzuri, ndio mtoto atakuwa mzuri. Pale tulipomwona Nuhu na Lutu wako vizuri, Nuhu mzuri, mke ovyo, mtoto naye akawa ovyo. Kwa hiyo kitengo cha familia kinasema ili tuweze kuyasimamia malezi, tunatakiwa baba awe mzuri, ampate mama mzuri. Lakini si hivyo tu, bali pia tuwe tayari kulea. Utayari katika malezi ni jambo la msingi sana. Moja, tusikosee kuchagua. Lakini mbili, tuwe tayari kulea. Tuwe tayari. Kwa nini nasema haya? Katika safari ndefu ya ndoa inaweza mkajikuta wanandoa mnalazimika kulea watoto msiowazaa. Asia amemlea Musa, hajamzaa. Zakaria amemlea Mariamu, hajamzaa. Kwa hiyo tunapata hizi nukuu kuonesha kwamba kumbe ndoa ni kitengo cha malezi, ila ili kiweze kufikia malengo lazima wanandoa wawe na maarifa ya kutosha. Karibuni Al-Fatah, pokea fungu la kutosha la kimaarifa ili uweze kusimama kama mtambo mzuri utakaotoa bidhaa yenye viwango. Mtoto mwema atoke kwa wazazi waliokuwa wema. Nadhani msikilizaji na wewe ni mmojawapo. Basi inshallah kama ulikuwa bado, hebu ongeza sasa viwango ili tuitendee haki ndoa kama kiwanda. Tunahitaji kucheza kama timu ya mpira, tushirikiane. Pasi zisipotee. Baba mzuri, mama mzuri, mtoto lazima awe mzuri. Lakini mbali ya utayari, tunahitaji tena, hebu tusimamie, hebu rasilimali fedha, rasilimali Nguvu, rasilimali, muda tuwekeze. Malezi yanahitaji usimamizi. Malezi yanahitaji usimamizi. Bila usimamizi hatuwezi kufanikisha zoezi zima la kumwandaa mtoto bora. Lakini tuuvae uhusika wa uzazi, tuuvae. Yaani tuuvae uhusika, tubadilike. Kama wanandoa, mlikuwa kabla ya ndoa hamkuwa na maadili, huenda mke ulilelewa kwenu hukuwa na maadili, huenda nawe mume hukuwa na maadili. Kwa kuwa mmekubali kuingia katika taasisi tukufu kabisa ya ndoa, nusu ya dini, tunahitaji sasa tuvae viwango vya uzazi, tuvae uzazi. Ikiwa wazazi tukapata watoto, hebu watoto nao wajivunie wamepata wazazi. Kama ilivyokuwa tofauti zama za sasa, kuna baadhi ya wazazi wamepata watoto lakini watoto hawajapata wazazi. Tunaamini ndoa yako ikiwa umepata watoto, watoto wamepata wazazi. Naam, na hesabu ndoa yako ina viwango. Naam, karibu sana. Kwa hiyo hebu tunahitaji kuomba dua, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Tumombe Mwenyezi Mungu dua sana. Allah ndio mwenye kuongoza, sisi wasimamizi. Kwa hiyo baada ya kuona hayo, tafakari aina gani ya mtoto unawaachia wenzio baada ya wewe kuondoka. Makablasha ya historia yanafunguka. Allah kwenye Qur'ani anataka tutanue uelewa. We need to broaden our understanding. Tutanue uelewa. Tunamuona Nabiiullah Ibrahim alayhi salam amefikia utu uzima, hana mtoto, anainua mikono na Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, Mola wangu naomba unipe mtoto mwema. Fikra kubwa ni kuacha mtoto mwema atakayekuwa na faida na Uislamu. Wenzetu wanafikiria kuacha binadamu bora baada ya wao kuondoka. Si yeye tu, tunamwona pia Zakaria, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mola wangu naomba unipe mtoto mwema. Tena sehemu nyingine imekuja yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya, anirithi kazi yangu na arithi kazi za mitume. Wenzetu wanafikiria kupata watoto wa kuendeleza kazi ya dini. Angalia namna gani historia ilivyokuwa tamu namna hii. Haya ndio malengo chanya kabisa katika umma wa Kiislamu. Lakini si hao tu mitume wanaume, bali kuna mama. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Qur'ani inamtaja mwanamke. Qur'ani ina balance agenda. Qur'ani imekaa vizuri sana. Anatajwa mwanamke mwenzenu. Allah anatukumbusha, mkumbukeni mke wa mzee Imran alipomwomba Mwenyezi Mungu, Mola wangu, nishakuwa mjamzito, natoa wakfu, naweka nadhiri kilichopo tumboni, nikizaa mtoto nizae mtumishi wa dini, naomba nikubalie dua Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipokelee dua. Mwenyezi Mungu akapokea dua, lakini yeye aliomba mtoto wa kiume akajikuta amepata mtoto wa kike. Katika kuomba dua si lazima upate unachokitaka, ila Allah anaweza akajibu dua kwa kukupa unachostahiki. Hapa ameomba mtoto wa kiume, anapata mtoto wa nini? Wa kike. Kwa hiyo hizi ndio kanuni za dua. Allah ndo anajua unahitaji nini wewe, lakini kupitia mtoto huyu huyu tunaomba baadaye akamwombea dua. Dua ya bibi imembeba mpaka Nabii Isa. Subhanallah, Allah mkubwa sana. Naam, ndugu zanguni, tunajifunza ili tuweze kusimama kwenye malezi, tunahitaji kurudisha viwango. Njia gani unahitaji kupita ili uweze kuacha kizazi chema? Tunahitaji kusimamia malezi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kila baba alipokuwa anaingia ndani kumkagua binti, anagundua kuna vyakula, anamuuliza Mariamu, umepata wapi vyakula hali ya kuwa baba yako sijakununulia we mwana? Mariamu anasema, baba, kwa kuwa namcha Mwenyezi Mungu, Allah ameleta. Baba mzuri ni yule anayesimamia. Usikubali kumwona binti yako na kitu ambacho wewe hujanunua. Huu ni usimamizi tosha kabisa.
Tunaiona historia inafunguka. Ibrahim anatenga muda, anaongea na familia. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba. Tunaona Allah anasema, ewe Ibrahim, ewe baba wa familia, anza wewe kubeba dini ili ndio ukainyoshe nyumba. Ibrahimu anasema naam Mwenyezi Mungu, mimi nimenyenyekea. Alipokubali kanyenyekea, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba. Ibrahimu anatenga muda, anakaa na familia. Si Ibrahimu mpaka Yakubu amefanya haya. Tunaona ushindi wa malezi, kazi nzuri iliyofanywa kwa ustadi wa hali ya juu. Ibrahim kaibuka kidedea, kampa malezi ya kutosha Ismail. Hata ilipofika muda namwambia, mwanangu, nimelala naoteshwa usiku nikuchinje, na hazikuwa ndoto za mitume isipokuwa ni wahai. Mtoto anamwambia, ya abat ifalu ma tu'maru satajiduni insha Allah minasabirin. Baba yangu, si ushanilea, umenifundisha mimi kwamba mimi ni kiumbe wa Allah, marejeo yangu ni kwa Allah, na huwezi kwenda kwa Allah mpaka ufe. Sasa Allah ameniteua mimi nife kwa kisu, mbona bahati hiyo? Baba, nifunge kamba, noa kisu. Tena wakati unachinja usije ukaona wewe timiza. Kwa nini Ismaili akubali kuchinjwa? Baba alitimiza kipimo cha malezi, mtoto kawa tayari kuchinjwa. Ndugu yangu mtazamaji, hebu iangalie ndoa yako. Ni baba wewe una sauti ndani? Ukimwamrisha mtoto swala anaswali. Tuachane na kumwambia mtoto ni kuchinje, hii amri ya juu sana. Twende katika amri za kawaida. Wazazi leo tunaheshimika kwenye majumba, tukiwaambia watoto darasani wanaenda, swala wanaswali. Aina gani ya wazazi hawa? Qur'ani inatufahamisha wazazi wenye viwango kama Ibrahim, lakini sio yeye. Tunamuona am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Yakubu anakaribia kukata roho katika kitanda, siku zake zimekaribia. Allah amempa time, dakika chache aseme na wanawe. Akaita, nyi wanangu wa huku, wanangu wa huku, njooni na waulizeni baba yenu nakaribia kurudi kwa Allah, vipi maisha yatakuwa? Hebu naomba mnipe taarifa. Watoto namwambia baba, baba, tutaendelea kumwabudu Mola wa baba yako Ibrahimu, Ismail na Ishaqa, ni Mola huyo mmoja. Tena baba, kwa kukufurahisha wewe unaondoka huku nyuma unatuacha sisi aliyekuwa ni nani? Ni Waislamu. Ndugu yangu mtazamaji, hebu sema na nafsi yako. Jalia Allah anakupa dakika 5 useme na wanao kabla ya kukata roho, utayapata majibu haya? Hawa wenzetu wamepata majibu, wameandaa. Mimi na wewe tumeandaa. Hawa walikuwa na lesson ya malezi, wamejua mikakati, wameweza kusafiri na mtoto katika makuzi, kila hatua ya makuzi wamemtendea haki ya kimalezi. Watoto wamesimama, wanawathibitishia wazazi wao wataendelea kufanya kazi ya dawa. Ibrahim, Ismaili anamhakikishia baba nichinje, huku wanathibitisha hivi. Angalia Qur'ani inavyofafanua namna pilika mbalimbali za malezi. Anatajwa Luqman katika kumpa nasaha mtoto. Wa idh qala Luqman liibnihi wa huwa ya'dhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Akaendelea na saa kibao sote Luqman, baba anatimiza kipimo chake. Hebu angalia. Kwa hiyo hebu tujiangalie wazazi sisi tumebeba ajenda ya malezi. Karibuni sana Al-Fatah. Tunahitaji kurudisha malengo ya ndoa akilini. Hebu kadri unavyozidi kusafiri ukiwa mzazi, angalia ndoa yako ina viwango. Kama vinapungua viwango, turudishe viwango. Hebu tuyafurahie maisha ya ndoa kwa kurudisha heshima ndani ya ndoa. Malengo ya ndoa tunayo 6. Hapa tunaendelea na lengo la 3 katika maisha ya ndoa, kwamba ndoa iwajibike kusimamia malezi. Swala linakuja, je, nyumba tumejipanga wazazi kusimamia malezi ama tumewachia mawakala wa kishetani ndio wasimamie malezi? Hapana, tunahitaji kujenga uelewa. Yajue malezi, hebu yajue mambo na mambo ya kujue. Usiondoke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online.
Alfatah TV Online, dira ya umma.